Nilishakukubalia, uliza swali la nyongeza Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Tatizo la miundombinu hii ya maji yalipo tu Wanging'ombe, lipo pia pale Temeke ambapo miundombinu ya maji taka pale Kurasini imekufa kabisa, na sasa hivi mazingira yale kwa kweli yanatia kinyaa kwa sababu vinyesi vimetapakaa nje. Na wizara mlisema kwamba mnataka mjenge mitambo ya kisasa ya kuchakata taka, na nimeona mmeanza kulipa fidia japo kidogo kidogo sana. Sasa kwa sababu jambo hili ni hatari, linaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko pale, wizara ina mpango gani wa kuanza kujenga mitambo hiyo mipya haraka?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Kamwelwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza ni kushukuru kwamba umekiri kwamba na fidia tumeanza kulipa na tumeshapata fedha kutoka serikali ya Korea dola milioni 90. Kwa hiyo wakati wowote tunatangaza tenda tuanze utekelezaji wa mradi huo, lakini katika kipindi hiki kuna miradi midogo midogo tunaotekeleza ili kuhakikisha kwamba suala la kipindupindu haliwakuti wananchi.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anagonga kichwa kwenda mbele, anaweka mbele hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.